Wewe acha uloho.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, tumepata nafasi ya kupita kitaa ama tunaweza tukasema street. Tumekutana na ndugu yetu karibu kabisa MWAKATOBE. Mimi nikasema nisiondoke hivi hivi bila kunena naye neno. Si unajua mambo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Niko na MWAKATOBE, mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. MWAKATOBE, mambo vipi?
Fresh.
Leo nyama ni mwingi.
Unyama mwingi.
Unatokea wapi? Mbona umetupia sana?
Mihangaiko ya hapa na pale, si unajua?
Kwa tukitoa swala la kuigiza, kumbe MWAKATOBE ana biashara nyingine ambazo zinamfanya anatupia tupia hivi.
Biashara ndogo ndogo, si unajua kukuchi kuna kucha, tunahangaika, tunapambania. Tunapambania tonge.
Sawa bwana. MWAKATOBE bwana, watu wamekumisi. 2024 tunaianzaje?
Wategemee vitu vizuri na mapambano yashaanza, tunaendelea kupambania.
Yeah.
Kazi kazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa kuna vitu vizuri sana kutoka kwa MWAKATOBE watu wanavisubiri.
Vitu vingi sana sana.
Okay. Mwaka 2023 ulikuwa mwaka wa aina gani kwa upande wako?
2023 ulikuwa ni mwaka wa maokoto, mwaka mzuri kwangu, mwaka wa neema, na pia na mwaka huu pia nimeupokea vizuri, ni mwaka wa neema. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Kuna kazi nyingi ambazo umezicheza. Ni kazi gani ambayo umeicheza imekutengenezea nafasi kubwa sana kwa jamii mpaka sasa hivi watu wanaweza wakawa wanamwamini MWAKATOBE kuliko yule ambaye tulianza kumfahamu mwanzoni?
Kazi kubwa sana ambayo nimeifanya ni kwanza mimi na appreciate sana nani nini
Snake Boy ama
hapana, Big Boss.
Big Boss.
Na appreciate sana Big Boss.
Okay.
Big Boss ndio imenitangaza. Ila Snake Boy nayo iko vizuri, imenitangaza kwa ukubwa zaidi, lakini Big Boss naipa salute.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka tulizungumzie hili. Yule MWAKATOBE wakati anaanza kuigiza na Clam na huyu wa sasa hivi ana utofauti gani au kuna utofauti gani hapo kati?
Utofauti upo, utofauti upo hata ukiangalia kama mfuatiliaji sana, ukiangalia jinsi nilivyokuwa na sasa hivi tofauti.
Oh yeah.
Mwanzoni nilikuwa nina stress kidogo, mwili hauko vizuri, umeona, maokoto hamna.
Koto hamna.
Kwa hiyo na ukiangalia na sasa hivi tofauti.
Hadi ndevu zimetoa bleach.
Umeona, ndevu zinakuwa za dhahabu, vitu vyote dhahabu, bling bling nini fresh.
Sawa sawa. Kwa jinsi ulivyovaa, kwa namna moja au nyingine mtu anaweza akawa anajiuliza MWAKATOBE amekutwa alikuwa anaelekea wapi? Ilikuwa unaelekea wapi MWAKATOBE?
Kwa hiyo michakato tu ya kusaini saini mikataba mbalimbali, unajua kazi zetu hizi, masuala ya matangazo matangazo nini.
Okay. Okay. Sawa. Mimi nikutoe huko. Changamoto na mashindano ya hizi kazi ambazo unazifanya, nazungumzia comedy, zimekuwa kubwa sana. Na tumeona baadhi ya watu wanachukua nafasi ya kumshindanisha fulani na fulani ili mradi kumwangalia ama kumuona nani bora kati ya hapo. Tukiangalia kwa kazi alizozifanya MWAKATOBE 2023 na kazi alizozifanya Kicheche 2023. Tukitoa kura, tutoe wewe ni MWAKATOBE, tuweke kura hapo kati. Nani unaweza ukampa kura yako kati ya watu hao wawili?
Ujue kila kitu kina muda wake.
Usiseme mimi.
Yeah. Ujue kila kitu kina muda wake.
Okay.
Yeye muda wake ulishapita, sasa hivi ni muda wangu. Yeah, na kazi zinaonekana ni nzuri za kwenda. Yeah.
Sawa. Kuna comment moja nilikuwa wakati napitia comment kwenye ile hapo kwenye ile post ambayo ulikuwa anashindanisha wewe na Kicheche, nikawa naona watu wamemchuzi sana Kicheche. By the way, I started asking myself nini kinachoendelea? Why wamemchagua Kicheche? Unahisi kwa nini walimweka Kicheche kwenye nafasi ya kuwa mchekeshaji bora mwaka 2023 ikiwa wewe ndio umefanya kazi nyingi zaidi?
Unajua ni kwamba watu hawajaangalia tu kazi nzuri ni ipi, kuna wengine bado hazijawafikia, lakini akishajua, mtu yeyote akishajua kazi nzuri ni ipi na kipi ni bora, wanajua nani yuko best. Yeah.
Okay. Sawa. Mapambano ya kushindanishwa na wasanii wenzio kwa upande wako inajenga kitu gani? Kwa mfano kama hivyo wanavyokushindanisha wewe na Kicheche.
Ni challenge. Ni challenge ambazo zinafanya mtu unakuwa creative zaidi, unabuni vitu, unajiongeza, unajua ufanyeje ili mambo yaende. Yeah.
Kwa maana hiyo tutegemee vikubwa zaidi ya hivi vile ambavyo tulikuwa tunaviona mwaka jana.
Vikubwa vipo, tegemeeni mambo mazuri.
Sawa. Tukitaka kusema huyu ni comedian, tunaangalia nini ndio tuseme huyu ni comedian?
Comedian ana vitu vingi sana sana. Comedian inatakiwa uwe na technique ya kumchekesha mtu.
Oh yeah.
Unaweza ukafanya kitu lakini inatakiwa wewe uhakikishe yule mtu unamkongaje moyo. Ya, kuna technique, kuna njia za comedy ukizingatia inakuwa ni vizuri zaidi. Watu wanafurahi.
Sawa, Kicheche tunamweka kwenye nafasi comedian ama ni mtu wa serious? Maana
Tumweke kwenye upande wa kujitafuta, bado anajitafuta. Yeah.
tumweke kwenye upande
Wa kujitafuta, anajitafuta. Yeah.
Kwa maana hiyo hayuko kwenye comedian, hayuko kwenye serious.
Wewe ukiangalia pale kuna comedy au kuna userious?
Mimi naona tu anaigiza kwa sababu mimi sio msanii. Sijui comedy zikoje, filamu zikoje, serious zikoje. Zote naziona ziko kwenye mfumo mmoja tu.
Ah, okay, sawa.
Sasa wewe ni comedian, kama nikakuuliza, pengine labda una jicho lako pale umeliona
Ya, ni msanii anapambana. Sawa.
ni msanii,
Ni msanii anapambana, anajitafuta na kazi zinaonekana anafanya.
kwa hiyo tuendelee kumshindanisha na Mwakatobe ama tunamtafuta msanii ambaye yuko chini ya Mwakatobe tumshindanishe naye sasa hivi.
Aendelee kupambana.
Aendelee?
Aendelee kupambana.
Sawa. Mimi sitaki kuongea sana, lakini pia nataka tulizungumzie hili. Ikitokea challenge sasa kama hizi ambazo zinawekwa kwenye mitandao ya kijamii, fulani anashindanishwa na fulani, fulani anashindanishwa na fulani, kwa upande wa Mwakatobe unahisi utampiga Kicheche?
Unajua kitando kinaongea.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba
Kitando kinaongea, mashabiki ndo wanaongea, so sisi tunaachia mashabiki. Yeah.
ila tuna uhakika mashabiki zetu wapo.
Kazi kazi ndugu yangu. Mashabiki wapo wanaelewa kazi zinaenda.
Sawa bwana. Bwana hapa inavyoonekana kabisa ndugu yangu Mwakatobe leo, yani hataki mambo mengi, ni majibu yake short and clear. Utajua wewe sasa. Hataki nimgombanishe na watu wengine. Sawa, lakini hizi propaganda za kuwekwa kwenye mabifu baina ya wewe na mtu fulani, wewe wa fulani na mtu fulani, unahisi zinakuza sanaa yenu?
Hapana, kikubwa inatakiwa tufanye kazi. Kazi kazi, tufanye kazi, tupambane kuliko kushindana kwenye bifu, kwenye nini.
Okay.
Alafu vipo vya kuangalia vya kushindanisha. Hiki kina kirefu, huwezi ukashindana na mtu ukashindanisha. Yeah.
Hicho kina
Kina kirefu. Utazama pwa pwa pwa, kojo debe nyajaba.
pwa pwa kojo debe nyajaba.
Nyajaba.
Ama
Utafinywa na wachawi wa himaya hii.
wachawi ya Snake Boy. Sawa bwana. Tumalizie hapa. Snake Boy imeisha, lakini imeisha vizuri pia. Tunamuona Ntiba na wenzie wote wamepotea kwenye mazingira ambayo walikuwa wao ndio source ya kufanya himaya kuwa mbaya, lakini wamepotea. Kiupande wako, kufanya uhusika mkubwa kama vile kuwa moja kati ya wafarakanishi wa himaya, wamiliki pia wa himaya, kwako ilichukua nafasi gani?
Ule uhusika niliupokea, lakini yani kwa kama mfarakanishi nini kidogo ilikuwa inani pain ujue. Nishazoea nikiwa naigiza nataka watu wa fly wa enjoy, lakini kucheza kama kauzu kama nini, nikasema sawa, ngoja nivae uhusika ila niuboreshe zaidi.
Mganga.
Hata kama anacheza kama kauzu, lakini mtu naye afly kuliko ukacheza kama kauzu na mtu unajua shabiki mwingine anachukua kitu anakiweka moyoni. Anaweza akakuona akasema, ah, hii jamaa kauzu, si unajua. Lakini wana enjoy, wana fly, kazi nzuri.
Sawa. Mistake imeanza na iko poa, naweza nikasema pongezi kwenu kwa sababu imekuja imepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Nataka tuizungumzie Mistake. First time tu ndugu yangu na uroho wa kwenda kula koni kweli?
Njaa tu, njaa za hapa na pale.
Kwamba bosi alipe vizuri ama?
Yaani ukiwa una wenyewe wanajijua wazee wa kazi. Sasa ile kazi kama ile ilikuwa tumekurupushwa. Majambazi tumekurupushwa pale, tumeingia tumevamia. Ukaona vitu vitamu kama vile, lazima ulambe.
Unabomoka mara moja.
Lazima ulambe lambe, alamba alamba am, alamba tena am.
Okay. Sawa. Ukitazama hii kazi itamfanya Mwakatobe kuwa kwenye nafasi gani hapo baadaye? Hii ya Mistake ambayo tunaanza kuifanya rasmi sasa hivi.
Hii mistake ni chuma.
Okay.
Chuma chuma, yani kitu kizuri na hata ukiangalia ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tutarajie vitu vizuri, tutarajie mambo mazuri. Yeah.
Sawa sawa. Mimi niseme tu neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Tuko pamoja, kikubwa kuombeana dua, kuombeana uzima. Kazi ziko nyingi, nyingi za kwenda. Yeah.
Sawa.